Free Zone Corporation, sio hata DP World. Yaani DP World anachomekwa chomekwa humu katika mazingira ambayo hata kesho kutwa likitokea la kutokea hamuwezi kumwajibisha. Mkataba unazibana pande mbili ambazo zimesaini. DP World hajasaini hapa. Na hii ndio katiba ya uwekezaji pale bandarini. Kwa hiyo ituambie huyu DP World ni nani? Ni kina nani hawa kina DP World hao? Ni kina nani? Sisi tunasema hatuogopi chochote, wakitaka waje watuue saizi waje tu, wakitaka waende wakatufunge tena waende, kwa sababu ndio kazi ambao wamezoea hiyo. Kubambikizia watu kesi, kusimanga watu, kukamata watu ovyo ovyo na ikibidi hata kuwaua. Sisi hayo hatuyaogopi, tutasema ukweli mpaka siku ya mwisho. Tutasema ukweli mpaka siku ya mwisho. Na atakuwa ni mtu wa ajabu sana atakayekuwa anakiogopa kifo. Kwa sababu process ya kufa inaanza siku ulipozaliwa. Whether unapinga mkataba huu au upingi, unaunga mkono, utakufa tu. Hata hao wanaoshangilia leo kinafiki watakufa kesho kutwa muda wao ukifika. Kwa hiyo sisi hatuogopi ama vitisho yao. Watuite wahaini, watuite chochote kile wanachokitaka. Lakini tunaongea hapa ili historia iweze kuandikwa vizuri kwamba tulitimiza wajibu wetu wa kuhakikisha kwamba rasilimali za nchi hii zinatumika vizuri leo na kwa vizazi vitakavyokuja kesho. Hatuwezi kutoka na taifa watu wote machawa tu. Yaani kila mtu akisimama anapongeza tu, ni kupongeza tu, ni kupongeza. Hatukatai. Panapobidi kupongeza tutapongeza, lakini haiwezekani ni kupongeza tu na mtu anayekuja kinyume hata kama yuko sahihi anaonekana ni adui wa taifa hili. Kwenye hii nchi hakuna raia wa daraja la kwanza, raia wa daraja la pili, wa daraja la tatu. Sisi wote ni sawa. Hakuna mtu aliyempigia simu Mungu ili aweze kuzaliwa hapa Tanzania. Mkataba wa bandari haufai. Haijalishi walioko nyuma ya huo mkataba, haufai huo mkataba. Hakuna chochote kilichorekebishwa kwenye mkataba huu wa IGA, hakuna. Wala msidanganyike eti wameambiwa miaka 30 ndio ukomo wa muda. Wapi? Waonyeshe hiyo document. Mkataba wa bandari ni wizi wa rasilimali za hii nchi, ni wizi. Tena mchana kweupe. Sasa mimi nataka ni kupitia mkutano huu ni wahimize wa Tanzania. Kuna maandamano yanaandaliwa ambayo yataanza jijini Mbeya tarehe 9 Novemba mwaka 2023. Maandamano hayo yatakuwa ni maandamano ya amani, na watu wajue hili. Hakuna muhaini hapa. Maandamano ya amani kupinga uwekezaji unaofanywa kwenye bandari zetu kwa huu utaratibu ambao wanatuletea. Kama wanaamini utaratibu ni mzuri, bunduki za nini? Kupelekana jela kwa sababu gani? Si mkataba ni mzuri? Matunda yake tutayaona kama kweli mkataba ni mzuri, lakini hatuwezi wote kufumbwa midomo eti kwa sababu tunaogopa bunduki. Haiwezekani. Watanzania tuungeni mkono kwenye maandamano tutakayoyafanya. Na kuandamana this time tutaandamana katika namna ambayo tutahakikisha hakuna Mtanzania hata mmoja anasi. Kwa hiyo kama polisi wanajiandaa kwamba watakamata watu, watawashtaki watu, wasipoteze huo muda, waende wakapambane huko kwenye ripoti za CAG kukamata wezi ambao wanatuibia kila siku. Lakini haya maandamano hatakamatwa mtu. Tutatangaza njia sahihi za kufanya maandamano hayo kwa mujibu wa sheria zetu, kwa sababu maandamano ni haki. Tumewaambia serikali hawataki kusikia maoni yetu. Wanakuja kutumia lugha za kisiasa kutuambia kwamba wamesikiliza maoni tena kupitia jopo. Hilo jopo sisi hatulijui, halijawahi kuja kukusanya hayo maoni, na hata kama wakiyakusanya leo hayo maoni hayawezi kusaidia jambo lolote, kwa sababu mikataba imeshasainiwa. Mikataba imekwisha sainiwa. Hilo ni jambo la muhimu sana likaeleweka. Lakini tumeambiwa pia kuhusu hatima ya ajira ya ndugu zetu walioko katika mamlaka ya bandari, kwamba kwa mujibu wa hiyo mikataba waliosaini juzi, watumishi wa bandari watakuwa na hiari ya kuweza kuchagua kwenda DP World au kubaki TPA. Ajira za watumishi wa bandari zipo kwa mujibu wa utaratibu wa kisheria.
Na wakati zinaanza DP World hakuwepo hapa. Kwa hiyo ili kuto kuwafanya watumishi wa bandari waendelee kuwa na roho juu juu mkononi, swala hili tafadhali serikali, kama mnasikia, liwekeni hadharani mapema, tujue kilichomo kwenye huo utaratibu ambao mmeuandaa, tujue ni nini na tulinganishe uhalali wa hicho mnachokisema na sheria za nchi. Hatutarajii kuona mtumishi yoyote wa bandari ananyanyasika kwa sababu ya ujio wa DP World, na hatutarajii kauli za matumaini za kisiasa zitumike sasa hivi kuwahadaa watu wapate matumaini hewa, ili hali uhalisia ni kwamba wanakwenda kuumizwa huko mbeleni. Mambo haya ni kwa ajili ya Watanzania wote, kwa hiyo yawekwe hadharani mapema kabisa. Nimemsikia mwanasheria mkuu wa serikali amesema kwamba muda utakapofika mkataba utapelekwa kwenye kamati ya bunge, itapelekwa kwenye kamati ya bunge huko. Tunalijua aina ya bunge tulilonalo, wapeleke huko, lakini sisi watuletee mkataba tuuone, kwa sababu hata huu si tuliupata kwa njia zetu. Tuliupata kwa njia zetu na tukaweza kujua kilichopo. Hatutarajii kuona usiri kwenye jambo kama hilo. Tumeshawekeza vya kutosha kwenye ile bandari. Tunahitaji kuwa na mchakato ulio huru na wazi kama tunahitaji uwekezaji ambao hautatugawa. Mheshimiwa Makamu wa Rais alisema utiaji saini wa mikataba hii usitugawe. Sasa hivi utiaji saini wa hii mikataba unatugawa Watanzania. Wako wenye maoni haya na wako wenye maoni mengine. Lakini serikali badala ya kuwaleta makundi yote pamoja kwa kutimiza wajibu wake ili kuweza kusema kile ambacho haswa kinapaswa kuaminiwa na watu wote, yenyewe inawaona wale ambao wanakuja na ukweli kwamba ndio wapotoshaji. Kwa hiyo ndugu zangu, baada ya kusema haya, nadhani ujumbe utakuwa umefika kwa wahusika. Watatupatia hiyo mikataba mapema ili kuweza kuona namna gani hiyo mikataba kwanza imesikiliza maoni ya watu kama kweli ilisikiliza, lakini la pili waje watuambie mkataba wa IGA ambao ndio mama wa mikataba mingine ya HGA, LLA na CA ambavyo inazingatia matakwa ya sheria zetu. Baada ya kusema hayo, basi nawashukuru kwa kunisikiliza. Kama kutakuwa kuna maswali machache niweze kuyajibu. Asanteni. Marwa.
Bwana Madeleka, tumeona maelezo ya serikali ni kwamba yale mambo yote ambayo yalikuwa yanalalamikiwa kwenye IGA, serikali imesema imeyafanyia kazi. Wewe unasema IGA ndiyo tatizo, sio HGA. Hapa wananchi waelewe nini? Kwa sababu mliolalamika kwamba mkataba ni wa milele, serikali kipindi kile majibu yake ilikuwa ni kwamba muda wa mkataba utatajwa ndani ya mikataba midogo midogo ambayo ndio hii. Wamekuja wamesema kwamba mkataba ni wa miaka 30, bado unasema kuna tatizo. Hauoni kwamba mnapinga for the sake ya kupinga? Jambo la pili, tumeona kwenye utiaji saini wa mikataba makundi karibu yote ya kijamii, viongozi wa dini, wanasiasa walikuwepo, na serikali ilisema ilifanyia kazi maoni ya chama cha wanasheria. Katika hili hauoni kwamba kuna hatua imepigwa kwa serikali kurespondi kwa kritiki za wananchi, hasa wanataaluma ya kisheria?
Hizo ni hadaa tu John Marwa. Hizo ni hadaa kwa sababu wananchi walichokuwa wanakilalamikia ni IGA. Ni IGA. Kilichosainiwa juzi sio IGA. IGA ukiichukua bado iko vile vile. Swala la ukomo wa muda limetajwa katika ibara ya 23 ya IGA kwamba IGA itakwisha Siku HGA zitakapoisha, kuna ukomo hapo. Anayekwambia kwamba ametatua tatizo la iga aje atuambie kwamba ni ibara ya ngapi ya iga inayosema kuna miaka ukomo wa miaka 30. Sikiliza, ubovu wa huu mkataba hautatuliwi kwa kwenda kusaini mkataba mwingine. Ubovu wa huu mkataba unatatuliwa kwa kurekebisha yale ambayo yamekosewa hapa. Na wananchi waelewe vizuri, waache kuhadaika kisiasa na maneno matamu na kuwaona wale machawa wanaoongea ongea kwamba mambo yamerekebishwa. Hakuna jambo lililorekebishwa iga, kwa sababu malalamiko sisi tumeanza kuyatoa kabla HGA haijasainiwa. Kwa hiyo tulitarajia kama serikali inasema ilikusanya maoni, kwanza ituambie ni maoni ya nani waliyakusanya, walitumia utaratibu gani wa kukusanya hayo maoni, ni nani alikuwa kiongozi wa hilo jopo, na watuonyeshe hayo maoni. Maana mimi najua waliokuwa wakitoa maoni ni kina Profesa Shivji, ni kina Jaji Warioba, ni kina Peter Madeleka, ni akina Mwabukusi, ni Dr. Slaa, ni kina Mdude, ambao wengine waliishia kutukanwa sana na kuzodolewa, alafu wengine wakaishia kupewa kesi za uhaini. Sasa unawezaje kusema umeyachukua maoni ya muhaini ukayaweka kwenye iga? Tuyaone hayo maoni. Hata hayo ambayo tunaambiwa kwamba yamerekebishwa, wewe umeshayaona? Na kama hatujayaona hayo wanasema yamerekebishwa, tuna sababu gani ya kuamini? Kwa sababu hapa sio msikitini wala kanisani ambako tunakwenda kumwabudu Mungu tusiyemuona. Tunatakiwa tupewe nyaraka hizo ambazo wanasema wamezisaini. Hoja hapa sio HGA. Hoja hapa sio Land Lease Agreement. Lengo hapa, hoja hapa sio Concession Agreement. Hoja hapa ni iga ambayo ndio inakwenda kuzaa hiyo mikataba iliyosainiwa juzi. Kwa hiyo ibara ya 23 inasema hata ikitokea iga mkazivunja kabla muda wake haujafika, iga yenyewe itakuwa ipo. Yaani ikitokea HGA zikavunjwa kwa namna yoyote ile kabla ya muda uliotajwa huo wa miaka 30, iga yenyewe itaendelea kuwepo.
Itakuwepo vipi wakati HGA haifanyi kazi?
Inafanya nini?
Kwani kati ya iga na HGA kiko wapi kimemzaa mwenzake? Mimi nakwambia yale ambayo yameandikwa hapa. Sikwambii mambo kutoka kichwani mwangu. Nakwambia hivi, kwenye iga imeandikwa hivi, ibara ya kwanza ibara ndogo ya pili inazaa HGA. Ibara ya kwanza ibara ndogo ya pili inazaa HGA. Ibara ya 23 inasema iga ukomo wake ni siku HGA zote zitakapokamilika, ndio hii iga itakufa. Kwa hiyo hii iga haijafa, ipo hii. Ipo pale imetulia. Sasa anayesema amezingatia maoni kurekebisha iga, atuonyeshe iga mpya ikiwa na hayo marekebisho. Asituletee HGA, kwa sababu iga na HGA ni vitu viwili tofauti, na ndio maana vimesainiwa wakati tofauti. Ndio.
Okay, naitwa Yasin Ngita, natokea Uhuru. IGA ndio imezaa HGL na mikataba mingine midogo ambayo imesainiwa Ikulu hivi karibuni. Na hii mikataba midogo midogo ndio inaenda kufanya kazi tofauti na IGA. IGA ni kama nguzo ambayo ndio inasimamia mikataba midogo midogo as unavyomaanisha hivi. Madhara yako wapi sasa katika mikataba ambayo inafanya kazi ama kwenye IGA ambayo ni nguzo? Hebu tueleze sasa impact inayotokana na hayo ambayo unazungumza au madhara yapo kwenye hii mikataba ambayo imeainishwa kisheria na limitation ya muda na ile ukomo wake na kila kitu. Yakoje na kwenye IGA?
Okay. Uimara wa nyumba ni msingi. Msingi ukiwa mbovu, hiyo nyumba huku juu hata kama utaifanyaje itakuwa ni mbovu tu. Mambo kadhaa ambayo tumeyalalamikia kwenye iga, kwanza ni uwezo wa Dubai kusaini huu mkataba, ambao huu mkataba unakwenda kuzaa HGA, ambao HGA inakwenda kumpa uwezo DP World kuchukua bandari. Yaani huu mkataba tumeingia na Dubai, ni mkataba wa kimataifa. Dubai anayo sifa ya kuingia mikataba ya kimataifa na nchi ambayo kimataifa inajulikana ni nchi kama Tanzania? Jibu hana. Ibara ya 117 ukienda kwa isoma na ibara ya 123 ya 120 ya katiba ya United Arab Emirates iko wazi kabisa uwezo wa Dubai kufanya mambo yake kama individual emirate Na mamlaka ya United Arab Emirates kwa ujumla ni mamlaka gani? Kwa hiyo ukiweza ukaelewa hii IGA ndio utajua kabisa kwamba hizo HGA na mambo mengine yote yanayokuja hayana maana wala hayana faida kwetu. Muhimu hapa kwanza kujua kwenye IGA tumesaini na Dubai, na mwakilishi wa Dubai alikuwa ni yule Chief Executive Officer, sio DP World ambaye tunaenda kumkabidhi rasilimali ile. Kwa hiyo DP World aibe, afanyaje, akiamua kesho yake anaondoka zake, sisi hatuna sehemu ya kumpeleka. Ndio maana unaona kwenye utiaji saini wa hizi HGA kulikuwa kuna uwakilishi wa serikali ya Tanzania ambao ni partner kwenye hii. Nionyeshe sasa partner wa serikali ya Dubai pale. Ulimuona mtu waziri yote wa Dubai pale? Ulimuona waziri yote wa Dubai pale juzi Dodoma? Si intergovernmental hii, intergovernmental agreement. Sisi Tanzania tulikuwa na rais pale alikuwepo. Tuna waziri alikuwepo. Hiyo ni serikali hiyo. Tuna katibu mkuu wa miundombinu alikuwepo. Alafu kaka pale ulikuwa na swali.
Mimi kuna jambo ambalo halijaeleweka hapo sasa.
Ndio.
Kwa sababu mkataba unasema IGA itakoma pale ambapo HS itakoma.
Ndio.
Sasa hapo changamoto ni nini? Kwa sababu kama HGA ni miaka 30, maana yake kama itakoma miaka 30, automatically hiyo IGA pia itakuwa imekoma.
Tutamshika yeye kwa sababu yeye ndio mwakilishi wa serikali ya Dubai hapa. Aliyepewa power of attorney kusaini huu mkataba ambao unakwenda kuzaa hayo ambao tunayasema leo ma HGA na LLA. Ni executive director wa port, si kitu gani huko. Hili ni jambo rahisi mno kulielewa, labda kama mtu hataki tu kuelewa. Na ndio maana unaona hawajibu chochote kuhusu IGA. Yaani makosa ya baba yaje yarekebishwe na mtoto. IGA imezaa HGA. Tuambieni kwanza hii IGA mlivyokuwa mnaisaini lengo lake lilikuwa ni nini?
Hiyo si ilikuwa ni framework.
Kama ni framework, kwa hiyo haina nguvu ya kisheria hii. Ngoja nikwambie sasa.
Ndio maana hawauiti mkataba huo, wanaita ilikuwa ni framework, makubaliano ya kwanza.
Nisikilize. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa ibara ya 63 ibara ndogo ya 3e ikisomwa pamoja na kanuni ya 111 fasili ya kwanza ya kanuni za kudumu za Bunge, huwa haijadiliki makubaliano, inajadili mkataba. Ndio huu ulipelekwa bungeni. Kwa hiyo anayekuambia kwamba eti ni framework, sijui ni makubaliano, hajui anachokisema. Sisi tunaongea kwa sheria. Wapi bunge uliambiwa linaweza kwenda kujadili makubaliano? Bunge linajadili mkataba na likisha ujadili huo mkataba unakuwa sheria. Maana yake inakuwa imeshakuwa ratified. Msisikilize haya maneno ya mtaani ya kisiasa haya. Hii nchi inakwenda kuumia baadaye kesho kutwa. Hii IGA, yani ili ujue kwamba hii IGA ndio kila kitu. Ndio maana ilibidi isubiri ridhaa ya bunge. Yaani ridhaa ya bunge ambako ndio chombo cha wananchi kwa mujibu wa ibara ya 63 ibara ndogo ya pili ya katiba. Chombo cha wananchi wote kuridhia kwamba bandari iende au isiende. Sasa mtu hawezi kuja kuchukua HGA ambayo hata sisi wananchi hatujaijadili popote kupitia bunge, hatuijui hiyo HGA. Alafu akwambie tumerekebisha ni miaka 30. Si unaona bana, mlikuwa mnasema milele. Milele iko huku imetajwa, haijafutwa. Haijafutwa na mkataba upo kwenye asadi za bunge. Huu mkataba sisi ndio tunaulalamikia kwa sababu ukienda ukamgusa umetuletea DP World ambayo sisi hatumjui kokote wala hatuwezi kumwajibisha. Tukishakubaliana kwamba Dubai ni nchi ina uwezo wa kusaini mkataba kama huu, kwa hilo tu peke yake kwanza, hata maswali mengine yote yatakuwa hayapo. Dubai ni nchi. Kama Dubai ni nchi, anaweza kusaini, kasaini. Haya, leteni hizo HGA zenu. You see? Lakini ili ujue kinachofanyika kinafanyikia gizani, hata hiyo nakala tu kuitoa basi tuione. Si mmesha saini pale, kuna shida gani? Weka tuone. Kwani ukichukua hizo nakala ukaziweka leo zimesainiwa, zinapoteza uhalali wake? Mbona huu mkataba umeshasainiwa, unalalamikiwa, lakini bado upo na hujaondoka. Kwa hiyo na watuletee na hiyo mikataba yao watuwekee tuone kama kweli hiyo miaka 30 ipo, kama kweli si kuna maoni walizingatia wakayaingiza tuyaone, au maoni ya form part and parcel ya hiyo mikataba kwa sehemu gani. Nadhani swali nitakuwa nimelijibu. John Malo, ulikuwa na swali.
Tumeona DP World wako Njombe. Nini kiliwafikisha Njombe na walifuata kitu gani Njombe, na in your view ni picha gani tunapata baada ya kuona DP World wamefika?
Ndio hiyo Tanzania wanatakiwa wajue sasa Kwamba mikataba iliyosainiwa juzi ni mitatu. Host Government Agreement ni mkataba wa kwanza. Mkataba wa pili unahusu umilikaji wa ardhi, unaitwa Land Lease Agreement LLA. Mkataba wa tatu ni Concession Agreement kwa ajili ya uendeshaji wa bandari. Kwa hiyo unapowaona wamekwenda Njombe, ndo wameanza sasa kugrabu zile ardhi ambazo zina rutuba. Wanataka kuchukua na ardhi. Na kwenye Iga ardhi ipo. Ardhi ipo kwenye Iga.
Ardhi ya Njombe na bandari wapi na wapi?
Ndio tunapowaambia kwamba tumepigwa, mwe mnatuelewa. Tushapigwa. Na Njombe wanachukua. Sio wamesaini juzi, wanachukua Njombe. Wakitoka Njombe hata na reli watachukua. Hata na barabara kuu wakiamua hiyo ya Morogoro da wanachukua na yenyewe. Tumesaini hapa. Ukitaka tu kuleta ujinga ujinga huku wanakurudisha huku. Alafu mgogoro huu wa huku kwenye Iga unakwenda kusolviwa South Africa kwa sheria za London. Umeelewa? Swali. Sawa kaka.
Kuitisha maandamano, hamuoni kama mmeshachelewa na wakati mkataba tayari ushasainiwa? Na kwa hiyo sisi wa Tanzania tayari tulishapigwa kwa kusainiwa kwa ule mkataba pale kuonyeshwa hadharani.
Hebu rudia swali lako tena.
La kwanza, hamuoni kwamba kuitisha maandamano mmeshachelewa wakati mkataba ushasainiwa?
Kwani mkataba ukisainiwa maandamano yanaathirika vipi? Maandamano yapo, ni endelevu tu. Wakipata ujumbe kupitia maandamano, pande zinazohusika watakaa na kuchukua hatua. Maandamano hayana kuwahi wala kuchelewa. Kwani kuna sehemu pameandikwa kwamba kuwahi ni leo alafu kuchelewa ni kesho?
Kwa sababu inawezekana labda kaleta fujo, labda vurugu kwa wao serikali.
Maandamano sio fujo. Nisikilize, maandamano sio fujo. Maandamano ni haki ya kikatiba na kisheria ya mwananchi yoyote ambaye anataka kufikisha ujumbe wake kwa mamlaka. Na ndio maana tumesema ni maandamano ya amani. Wala hutaona mtu anapigwa kirungu kwenye hao maandamano. Hutaona. Wala hutaona mtu polisi kazi. Maana tumekuwa tukiwapa kazi kila siku, wanashindwa hata kutushukuru. Sasa safari hii tunawanyima kazi, tunafanya maandamano na